Ya mwaka miwili kwamba baada ya miaka 2 nitakuwa nimefikia labda namba fulani, na nitafikiaje? Nitafanya kazi labda ya kufuga kwa, yani kama labda kila wiki moja naingiza vifaranga vingine, vifaranga vingine, awamu zinakuwa zinazalisha karibu karibu. Kwa namna hiyo ya kutoa karibu karibu, na maana utakuwa na uwezo wa kufikia namba kubwa katika mwaka ya usambazaji wa hao kuku. Kwa hiyo lazima kuwa na malengo namna ya kusambaza huduma yako na kuikuza ili ienee zaidi, lakini pia ikupe faida zaidi. Amina. Yeah. Lakini pia huduma inaweza kuwa huduma kwa njia ya huduma wa utumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu, kuwatumikia watu. Utumishi wa Mungu ni kuwatumikia watu kwenye eneo la imani. Kuwatumikia watu kwenye eneo la imani, kuwaunganisha watu na Mungu. Hapo unakuwa unafanya huduma ya kumtumikia Mungu. Lakini hata zile nyingine ambazo nimezitaja hapo kabla pia ni kumtumikia Mungu, kwa sababu unatatua matatizo ya watu. Watu ni kazi ya uumbaji wa Mungu. Amina. Kwa hiyo kama watu ni kazi ya uumbaji wa Mungu, huu uumbaji wa Mungu ukipitia changamoto yoyote na wewe ukatengeneza bidhaa au huduma ambayo inatatua hizo changamoto, umemtumikia Mungu kwa sababu umetatua changamoto za uumbaji. Amina. Umetatua changamoto za njaa, umetatua changamoto za watu wanaohitaji vifaa vya ujenzi, umetatua changamoto za watu wanaohitaji vyakula, umekuwa mpishi, unawapikia, unauza ama unamtilia au nini. Kwa hiyo huduma yoyote ile ni kazi na ni utumishi wa Mungu, kwa sababu unatatua changamoto za watu ambao watu ni uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo unatatua changamoto za uumbaji. Amina. Yeah. Lakini kuna huduma pia, huduma za umma, kazi za ajira za serikali, kutumikia serikali, Watu ambao wanatoa huduma katika jamii, Watu kwa mfano nao wafanyakazi wa serikali, idara mbalimbali, manesi, walimu, madaktari.